Shalom, shalom. Praise the Lord. And you are most welcome to our day 2 of Psalms 109 prayer conference. Hallelujah. And today we are going to pray for sonship and assurance. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kuwa mwana wa Mungu na uhakika au assurance kama watoto wa Mungu. Hallelujah. So you can ask yourself, why are we praying for the sonship in our Lord Jesus Christ and assurance? Because we identify ourselves kama watoto wa Mungu. Sasa kwa nini naenda kuomba kwa Mungu kuwa mtoto wa Mungu na kupata uhakika, assurance, ahadi, uhakika au tunaweza tukasema urithi or anything, you understand? Eh? It is very important kuomba kuwa mwana wa Mungu kwa sababu it's not everyone who calls father father is the real child of God. Sio kila anayeita baba baba ni mwana wa Mungu. We all see it. Tunaonaga hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Unapita barabarani, unamsalimia mtu, shikamoo baba. Na yule unaomsalimia shikamoo baba, it doesn't mean kwamba ni baba yako. No. But we see him like father. And ukiangalia kwa undani zaidi, inaishia tu kwenye shikamoo baba. When that person wants to be your father, you don't want him. Akikufuata, hutaki hata akusogelee. Why? Kwa sababu you just kept ile kwamba ni mzazi, nimemheshimu. So some of us ndio hivyo tunavyomtambua Mungu, kwamba Mungu ni baba tu basi, but we don't have any character inayothibitisha, we don't have any character that proves nor shows that we are the child of God. There is no that sonship in God. Hallelujah. Na ombi letu la leo linatoka katika kitabu cha Warumi 8:15. This is Romans chapter number 8 verse 15. This is where our prayer point is coming from today. Romans chapter number 8 verse 15. The Bible says, "For the spirit which you have now received, not a spirit of slavery, but put you once more in the bondage to fear, but you have received the spirit of adoption." Hallelujah. You have received the spirit of adoption, the spirit producing sonship, in the bliss of which we cry, Abba Father. Tumepokea roho, hatujapokea roho ya utumwa, hatujapokea roho ya mateso, ila tumepokea roho ya kuwa adopted kuwa watoto, roho ambao tumenunuliwa, tumekuwa adopted kuwa watoto wa Mungu. We have been adopted. We have received the spirit of adoption to become the child or the son, the spirit of sonship. So we have received the spirit of becoming sons and daughters of God. That's why we cry, Abba Father. So leo tunaenda kuomba Mungu, kumwambia Mungu, naomba kuwa mwanao, sio tu kwa jina, bali kiuhalali, kwa vitendo, kwa imani, kwenye maombi, kwenye utoaji, kwenye mwenendo wangu. Acha mwenendo wangu ukawe kama wa mwana. Yaani acha nifanyike niwe mwana kwako, niwe mtoto kwako, ili nitambulike kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Ni tabia alizonazo. Tunavyosema kwamba huyu ni mtoto wa tajiri, kwa sababu kuna viashiria vinavyoonyesha vya utajiri ndani ya yule mtoto. So when we say that this child is rich, which means there are characters, there are rich characters that we have seen inside that child. That's why we are able to identify that this child is coming from a rich family because of the character. So the characters, the attitude, the ways, the way you talk, the way you move, the way you confront things, the way you confront people, it identifies who you are. So there are characters that identifies that we are the children of God. Kuna tabia zinazothibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kuna tabia zinazothibitisha kwamba we are the child of God. Their characters, their principles, their systems that prove us. So when we pray kwamba Mungu tunaomba tuwe watoto wako na tuwe na assurance kwako, which means hatuombi tu kwamba uwe baba tuwe tunasema tuwe ni baba, bali tuwe na kwenye tabia Za kwako wewe. Are you getting what I'm telling you? So that's our prayer point for today, day 2. And I want you to pray wherever you are that, Father, I pray for sonship in the name of Jesus. Begin to pray. Father, I pray by the Spirit of the living God. I pray for sonship and assurance in you in the mighty name of Jesus. I refuse to be astray. I refuse to go astray. I refuse to be a forbidden son of God. Father, I pray in my living, in the way I talk, in the way I move, in the way I pray, in my giving, may I be your son, O God. May I portray that you are my father. May I portray the right sonship, for you have given us the spirit of greatness through being your children, oh God. Father, I pray in the name of Jesus, by the Spirit of the living God, lesukrunda dika sujeveita maleseketelemande razushe kradia palizo vaita, nisiishie tu kukuita baba, ila Mungu, acha nikaenende kama wewe, acha nikaishi kwenye kusudi lako, acha nikaenende kwenye tabia yako, in the name of Jesus. Parekezelemande razushe kradia suvaita lesokronda dia gazuvaita. Pray, pray, pray for sonship and assurance. Omba kuwa mwana wa Mungu na kupata uhakika ndani ya Mungu. La suko vraande kazia tele. Unapokuwa mwana wa Mungu, maana yake Mungu kachukua jukumu zima, so unapata uhakika kwamba nitakula kwa sababu yupo Baba atakaye provide. Unapata uhakika kwamba I will live because there is a God who provide. Pray in the name of Jesus. Lesukrota diagazije veita barose kradile mandekizo la suje vraita parekezete leiso praandekizo leiso vraanda kadia le mande reseke pradia zuja male sopraate. I pray for sonship in the mighty name of Jesus. I pray for sonship in the name of Jesus. Mareke telemande kizo razuje veita reseke telemande rakadabaya sopraita. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Amen.